E bana, Ayo TV leo iko na Chuchu Hans na tutafahamu baadhi ya vitu kuhusiana na yeye na mengineo mengi ambayo yalikuwa yamejificha nyuma ya kamera, nyuma ya pazia, nyuma ya maisha yake, ambapo kupitia Ayo TV time hapo utaenjoy zaidi. Mambo mzima?
Poa.
Mbona umepoa?
Mzima. Nasubiri maswali kwa hamu.
Vipi mwanao anaendeleaje?
Ajambo, alhamdulillah.
Yuko vizuri eh?
Eh,
Hivi mpaka sasa hivi ushakula shilingi ngapi ya kwake?
sijui, sijahesabu.
Lakini ni endorsement zile nyingi alizozipata pata ni hela nyingi.
Ya, namshukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Babake yuko?
Ipo nyumbani kabisa.
Yuko poa? Mbona nasikia kama mkae pamoja sasa hivi?
Hatukae pamoja ndio. Kila mtu anakaa kwake.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini.
Eh? Kwa nini wewe na Ray sasa msikae kwa ajili ya mtoto?
Hatujawahi sijui. Sijui nisemeje. Kukaa vipi yani? Kwa sababu
Mkae kama familia mumlee mtoto.
kama lale amke nini nini hivyo. Nahisi yeye bado sijajua kwa sababu mwanamume ndo anatakiwa anani, si ndio? Mwanamume ndo mwenye maamuzi hayo. Ya, kwa hiyo swali mwekee pending Ray.
Hujawahi kutamani wewe kuwa kwenda kukaa na yeye?
Mwanamke wote anafika stage anatamani, lakini labda kuna sababu ambazo na mtu huwezi kuzilazimisha, na siku zote mwanamume ndo mwenye kuamua kitu.
Okay. Sawa, na zile ukisikia labda Johari anataka kurudi, Johari aliandika hivi kuhusu yeye, Johari hivi, haikufanyi kusikia yeye dha wivu.
Kwa nini sikie hivi?
Hmm?
Kwa nini sikie hivi?
Sasa si wataenda kuanzisha either mahusiano wao tofauti na wewe.
Kwani alikuwa na mahusiano before?
Iliwahi kudaiwa waliwahi kuwa kwenye mahusiano.
Sijawahi kujua. Najua ma partnership. Yes. Kwa hiyo kuhusu mahusiano sijawahi kuwa, kwa hiyo siwezi kulizungumzia, siwezi kusikia wivu.
Okay. Na ni kitu gani kuhusu yeye huenda akikifanya kuhusiana na kazi yake wewe kidogo kinakupa off kama mwanamke sasa?
Kwenye kazi yake? Hamna, kwa sababu unajua career zetu zote ni moja. Kwa hiyo naelewa mazingira ya kazi, kila kitu. Kwa hiyo nakuwa naelewa na inabidi tu nielewe. Yes. Kwa sinaga hofu mimi na yeah, najiamini hivyo.
Okay. Sasa tunasikia kuna movie ya gharama sana inakuja ambayo ameiandaa kutokea South Africa. Hilo vipi?
Yes, ipo. Ipo katika process za kutaka kuzinduliwa rasmi. Lakini itakapofika muda nadhani kila kitu kitakuwa kiko wazi.
Okay. Na imegharimu kama bei gani hiyo movie yake?
Yeah. Siwezi kuliongelea hilo. Nitaongelea muda utakapofika.
Kuna mastaa gani na mastaa gani watakuwa humo ndani?
Kuna South Africa wenyewe, kuna wazungu na Wazulu, kwa sababu ina lugha tatu. Kizulu ambayo na Kizungu cha kawaida.
Wewe umepata bahati ya kushiriki?
Yes, tuliteuliwa Tanzania mimi na Ray.
Okay.
Yeah.
Na ni ziko okay.
Kwa kuna Kiswahili pia.
Na ziko chini yake au yeye tu amewekewa mpunga akashiriki?
No, ni watu wa South, watuita sisi.
Okay.
Sio ya kwetu.
Okay. Yeye vipi movie zake nyinyi za kwenu sasa kuzileta vipi? Kwa sababu sokoni hatujamuona sana.
Na narudi rasmi. Maswali mengine ni ya kwake kwa sababu yeye mwisho wa siku ana kampuni yake na mimi na kampuni yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Tunaweza tukashuhudia ndoa ndani ya miaka 2 hapa kati yako na yeye.
Analojua hilo ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio mimi.
Haya bana, kama una lolote la kushare na mashabiki zako, mashabiki wa Ray, hata mashabiki wa mwanao ambao wameonekana amekuwa kipenzi cha watu sasa hivi Instagram.
Ya, nawapenda sana, nashukuru kwa support yao, kwa kumpenda mwanangu, wasimsifie tu, wamuombee pia zaidi, kwa sababu naamini maombi yao wataweza kumkuza kwenye malezi mazuri zaidi. Wategemee mingi sana kutoka kwangu, especially kwenye upande wa kazi, kikazi zaidi, yani hivyo. Nawapenda sana wote. Asante.
Asante kwa time yako.
Okay.